Hujafa hujaumbika. Hii ni Global Jamii. Leo tupo katika jiji la Mbeya ambapo kuna kijana mwenzetu anaitwa Lazaro, ni mgonjwa na nia yake kubwa sana ni kutaka kupona. Hivyo Global Jamii tumefika katika eneo hili la Sai kwa ajili ya kuweza kuongea na kijana mwenzetu ambaye ana shida, na yeye ndiye atakayetueleza ana changamoto gani na anahitaji nini. Labda Watanzania wangependa kujua unaitwa nani, unakaa wapi, una shida gani?
Kwa majina naitwa Lazaro Kenesi Mwinuka. Nakaa mkoa wa Mbeya. Changamoto yangu siwezi kula, hapa shingoni pameziba, kwa hiyo natumia mpira.
Labda tungependa kujua hili tatizo lilianzeje mpaka amefika katika hatua hiyo ambayo koo limeziba huwezi kula chakula.
Kipindi mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa huko makazini kwetu huko Chunya huko. Kwa bahati mbaya sumu aina ya asidi ilikuwa kwenye kopo. Sasa mimi kutokana na jua lilikuwa limewaka na kiu ya maji, nikajua maji. Kwa hiyo nikanywa, kuja kuweka hivi. Nashangaa mdomo huu ukaanza kuungua na hapa shingoni. Bahati nzuri nilikunywa kidogo, sikunywa sana. Kwa hiyo ndo haya ikawa imeniunguza nikatapika. Baada ya kutapika nikakimbizwa hospitali Chunya. Baada ya kupelekwa Chunya hospitali, pale nilikaa siku 2, wakanifaa niende Ikonda. Baada ya kwenda Ikonda kule nikakaa kama wiki 2, nikawa naendelea vizuri. Nikarudi nyumbani. Nyumbani nikakaa wiki moja, hapa shingoni pakawa pana ziba. Ikabidi tena nirudi tena kule Ikonda. Kurudi tena Ikonda kule, wakaniambia, wakanicheki, wakaniambia hapa shingoni pameziba, ninajua. Wakanifaa kwenda Muhimbili, Dar es Salaam. Nikarudi pale nikajipanga na ndugu jamaa na marafiki wakanichangia. Nikawa nimeenda Dar es Salaam Muhimbili. Muhimbili nimekaa pale kama wiki 2 hospitali. Nikawa natungia tu drip, drip, drip. Ile hospitali ya Muhimbili ya Upanga. Wakanifaa kwenda Mloganzila. Mloganzila kule nikafika wakanipokea. Nikaanza kutibiwa. Wakatanua, baada ya wiki 2 panaziba. Wakatanua panaziba. Mwisho wakasema tuweke kola bandia. Wakaniweka kola bandia. Baada ya kuweka kola bandia nikawa naweza kula kama wiki 3 hivi. Pakawa pameziba tena. Wakasema tuweke la pili. Aya la pili tena paka ni kama wiki 2 pakaziba hapa juu. Wakaenda wakakata, kuna vinyama vinaota wakavikata. Wazee wakasema labda nikarudi tena huko. Maana mwezi wa ngapi nimekaa kama miezi 5. Maana mwezi wa 4 nikarudi huko. Nikakaa mwezi mmoja. Pakawa pameziba kabisa. Wakanipeleka hapa hospitali nene. Hii ya mkoa wa Mbeya. Hii inaitwaje? Rufaa. Baada ya kwenda rufaa ikabidi wanitoboe hapa kwa ajili ya kupitisha chakula. Si unaona hii? Ndio. Kwa ajili ya kupitisha chakula wakanitoboa. Kwa hiyo hapa natumia uji na mtoli basi. Mwezi wa 5 wa 6 ule nikapandisha tena Dar es Salaam. Mloganzila wakanipokea, wakanicheki madaktari, wakasema hapa imeshindikana, inabidi uende India. Gharama zake ni milioni 30. Kwa hiyo ndugu yangu uwezo huo hatuna.
Asante. Labda Watanzania wangejua ulivyokuwa unafanya shughuli zako za machimbo huko Chunya, ulikuwa umeajiriwa au haujaajiriwa? Na kama ulikuwa umeajiriwa, bosi wako yeye anazungumza nini au alifanya kitu gani? Na labda kama ulikuwa hujaajiriwa, sasa mpaka saa hizi Watanzania wangependa kujua kwamba je, maisha yako yamekuwa katika hali gani?
Nilikuwa sijaajiriwa, nilikuwa nafanya tu makambi tu na wenzangu. Maisha yangu na mke na mtoto. Ndugu zangu wa Tanzania, kiwango mimi ni kunisaidia, maana nateseka sana. Hapa shingoni pameziba, maji hayapiti, choo cha kipiti, natumia mpira.
Kama Mheshimiwa Rais atapata taarifa hizi, naomba mama yangu anisaidie. Waziri Mkuu Baba Kassim Majaliwa naomba anisaidie. Makamu wa Rais, Spika wa Bunge mama yangu Tulia Ackson naomba unisaidie. Na Watanzania wote ndugu zangu naomba mnisaidie. Mimi ni kijana mwenzenu, ni mtoto wenu, ni mjukuu wenu, naomba mnisaidie. Ndio ombi langu wa Tanzania ndugu zangu.
Hii imepata nafasi ya kuongea na mama mzazi wa kijana Lazaro ambaye ana shida katika koo lake kutokana na kunywa sumu iliyokuwa kwenye kopo akizania ni maji. Sasa Global Jamii inazungumza na mama ambaye ndiye muda wote anakaa na huyu kijana ili kuweza kuangalia usalama wa afya yake, na akizidi kupambana kuhakikisha kwamba kijana wake anaimarika kiafya. Mama, habari ya mchana?
Ni nzuri, poleni na kazi.
Asante, pole nawe pia kwa kazi.
Asante.
Labda Watanzania wangependa kujua tatizo la huyu kijana wako, unavyoweza kumlea, unavyoweza kupambania afya yake au uhai wake. Karibu, tutaanza kwa kutambulisha majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Dorothy Mwinoka, ni mkazi wa hapa Mbeya, mtaa wa Sai, kata ya Ilomba. Huyu ni kijana wangu, ni mzaliwa wa tatu kwangu. Alikuwa akifanya shughuli zake kule Chunya kwa kujihangaisha kimaisha. Lakini katokea huo mwaka jana mwezi wa 10 alipokuwa akifanya kazi huko Chunya, kwa maelekezo yake alipata kiu ya maji kwenda hiyo, kumbe hiyo chupa ambayo alikuwa anakunywa ilikuwa ndani kulikuwa na asidi. Yeye kutokujua akanywa. Sasa alipokuwa anakunywa ndio akakuta kama mdomo unaungua, ndio kuitema. Kuitema ndio wenzie wakamsaidia kuangalia, kumbe ilikuwa ni asidi. Ndipo wakamkimbiza katika hospitali ya wilaya ya Chunya, akapata pale matibabu kwa muda wa siku 2. Baadaye ndo akasema aende Ikonda. Lakini alipofika kule Ikonda ni kweli akapokelewa, akahudumiwa. Alivyohudumiwa kwa kipindi kile kidogo alikuwa na meza kitu, lakini siku zilivyozidi kwenda koo likaendelea kubana. Akarudishwa kwenda Chunya, lakini alivyorudi Chunya tena akarudi tena Ikonda. Tuliporudi naye tena Ikonda, ndipo Ikonda akasema hapana, hii kesi kwa hospitali hapa kwetu tumeshindwa, basi tumrifai Muhimbili. Ndipo wakatupa hiyo barua kwenda naye Muhimbili. Na kufika kule Muhimbili kweli walitupokea, akaanzishiwa matibabu pale. Lakini yale matibabu tukatoka, ni pesa nyingi ambazo zimetumika. Tulipotoka akarudi tena mara ya pili, ndipo tena wakamrifaa kwenda Mloganzila. Sasa Mloganzila pale madaktari wakasema basi wamweke, wamkwangue kuangalia nyama zinaota sana kwenye koo. Walivyomkwangua mara ya kwanza, yani chakula kinaweza kikapita kwa wiki tena panaziba zile nyama zinaota kwa kasi. Hata madaktari pale wakabaki wanashangaa kwa nini nyama zinaota kwa kasi namna hii. Basi ndipo walipoamua kumweka koo la bandia. Lakini hata lile koo la bandia wanapoweka na kaa wiki moja tena linabana. Kwa hiyo tumeendelea kuhangaika naye hivyo hivyo. Kiuchumi ndio hivyo, hatuna, tunafanyaje? Tunachangishana kama familia. Sasa imefikia wakati tumeshindwa. Na tuliporudi naye hapa Mbeya tena ndo tukawa tumempeleka tena hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa ndo wakamwekea huo mpira kwa angalau apate chakula. Lakini kwa siku zote hizo alikuwa anatumia drip tu. Drip drip. Sasa drip bila chakula ndani ni changamoto. Basi walipomwekea huo mpira, tukaendelea kumpa uji kutumia mpira na kumsagia vyakula laini laini kama mtoli, viazi mviringo, tunapitisha kwenye mpira, anavuta kwenye sirinji na tunatumia huo mpira. Kwa hiyo ndo hali anayoishi naye huyu kijana. Mimi mwenyewe ni mama yake, lakini napata shida sana ninapomuona, roho inaniuma. Ni kijana mwenye nguvu kazi yake. Kama Mtanzania mwenzetu, ni kijana ambaye naye anatakiwa afanye kazi awe na maisha yake. Lakini sasa hii imekuwa ni changamoto. Kama mama yake sina pesa yoyote, Na babake ni mtu mzima ambaye hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo naomba Tanzania wenzangu wanisaidie. Ni kijana mwenye mwili wake, ana nguvu, ana nguvu, lakini koo halipitishi kitu, halipitishi kitu. Ninapomwona naumia kama mama yake, nifanyeje? Lakini nina imani Watanzania wana upendo, nina imani kubwa kabisa kwamba watamsaidia kijana wangu. Kwa hiyo milioni 30 waliosema huko hospitali, kama familia hatuna, lakini ninajua Watanzania wapo wenye upendo na wenye moyo wa kusaidia, ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan, jemedali wetu. Ninaomba nisaidie kwa kijana wangu, ni nguvu kazi ambayo inatumika katika nchi hii. Mawaziri wenye sekta mbalimbali, jamii yote ya Watanzania, na waombeni nisaidie kijana wangu, maana anatakiwa kwenda India na hiyo milioni 30 kama familia hatuna. Kwa hiyo nina imani kwamba Watanzania wana upendo, tanisaidia kwa imani hiyo. Ninaomba msaada kwa kijana wangu apate kupona ili aendelee na maisha yake naye pia. Mwingine anaishiwa nguvu kabisa, kwa hiyo tunaenda hospitali tunamwekea drip, zile drip za glucose ili apate nguvu mwilini. Kwa hiyo ndio hivyo, nawekewa drip mbili, yani lita 2 za maji, narudi naye nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, akiishiwa nguvu wakati mwingine hata nasema kwa uchungu, mama nimechoka, naona sitapona. Sasa kijana kama huyu akiongea kama hivi, kama mama anapata uchungu, namwambia hapana, utapona mwanangu, utapona, Mungu yupo, utapona.
Global Jamii imefika na kuweza kuzungumza na kijana pamoja na mama mzazi ambaye ndiye amekuwa muda wote akipambana kuhakikisha kijana wake anapata afya iliyo bora. Lakini Watanzania wangependa kujua, kwa mtu ambaye yupo tayari kwa ajili ya kutoa msaada, anaweza akapata kwa mawasiliano yapi? Na hapa mama mzazi anatupa mawasiliano ya huyu kijana au ya kwake mwenyewe, ambao ni rahisi kwa Mtanzania yote yule kuweza kuzungumza naye au kutoa msaada kwa jambo lolote lile.
Nawashukuru sana kwa namba ya simu ya kwangu ni 07 84 350 345. Naombeni Watanzania kwa chochote chochote walichonacho, mlichonacho, naombeni na nitapokea kwa moyo wa shukrani hadi kijana wangu apone. Mwenye 200, mwenye 100, 1000 haiwezi kutimilika bila 100. Ninaomba kwa chochote alichonacho Watanzania wenzangu, taasisi mbalimbali, taasisi za dini, yani sina mipaka, lakini ninaomba kwa msaada wenu mnisaidie.
Hiyo hitimisho la Global Jamii ambao imekuja moja kwa moja katika eneo la Sai kwa ajili ya kuzungumza na hii familia, hususa tatizo likiwa kubwa kwa kijana Lazaro ambaye ukimwangalia umri wako ni mdogo sana na bado ni tegemeo kwa taifa hili. Mimi ni Eliud Ngondo, Global TV Jamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.